Sehemu inayofuata tumesema tunataka kutimiza hizi nguzo mbili zilizosalia, nguzo ya zaka na nguzo ya haji. Lakini tutaifanya namna gani? Tutatumia njia gani ambayo tutaweza kutekeleza? Kwa sababu ni ibada ambazo zinataka tamwil, inataka pesa, inataka finance. Kwa mfano kwenda haji, hautaenda haji tu mkono mtupu tu alafu fanya nini? Utekeleze haji, kuna fare, ticket to and fro, kuna accommodation, kuna chakula, kuna sacrifice, ile mnyama utamchinja na kadhalika. Kwa hivyo sasa lengo kuu ya kutimiza ama njia kuu ya kutimiza hii itakuwa ni kusave. Sasa why do you save? Njia, sababu ya kwanza ni emergencies. Mfano ni kuliwa wakati wa COVID. COVID ilipotokea, hiyo ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ya uongo, hapo sio maudhui yetu, lakini ilikuwepo yani. Utapata wengi tulikosa kazi, wengine ikakuwa mshahara inaanza kukua nusu, wengine yani mambo yalikuwa ni tofauti. Lakini kwa wale waliponea kidogo ni wale ambao walikuwa wamesave. Unaweza kuwa mfano mambo ya job layoff. Umesikia umeenda kazini ukapata sacking letter on the table. What did you, utaanzia wapi? Lakini kama ulikuwa na savings zako utakuwa uko sawa, hautaingia stress alafu uingie depression. Unaweza kuwa na emergency ya hospitali, mfano mke amejifungua ni cesarean, huko unatarajia ni ulifikiria labda ni normal delivery ikakuwa ni cesarean, na saizi kuna shida ya sha na shi na sha, SHIF na sha na shifta yote.
Shifter.
Yani sasa kabla yani ingie katika program uweze kusaidika, but ukiwa na savings zako utaona at least kutakuwa na nafuu. Sababu ya pili ni tuna matarajio, tuna mipango ambayo tunataka kufanya mbeleni. Mfano labda tunataka kununua nyumba. Inshallah mimi nataka kuwa na nyumba. Utakuwa na nyumba vipi? Si kwa kuzungumza tu, lazima ufanye harakati za kusave. Unataka kuoa? Subhanallah, siku hizi mtu akitaka kuoa anatengeneza WhatsApp group. Alafu ana add watu, unajua ni nikaa, ni sunna, ni nini. Alafu kuna mmoja anakuwa mchokozi kwa hiyo group, anauliza na huyu mke atakuwa wa nani?
Ni wetu sisi wote.
Sasa kama ni wako wewe shughulika wewe peke yako. Okay, chenye najaribu kusema ni kwamba wewe una malengo yako unataka kufanya. Haya malengo huwezi yatimiza bila kusave. Unataka mtoto wako asome, kuna wale siku hizi wanatumia lugha yani until no school ahead, yani asome mpaka afike mwisho wa masomo, yani hakuna klasi atafika. Kila stage amepitia. Sasa atapitia vipi? Lazima uwe umejipanga. Tutapata baadhi ya banks ama benki ziko na hiyo mradi zimefungua. Kama sitaki kutaja banki yenyewe nitakuwa na advertise, itakuwa inaifanyia advertisement. Kuna bank zimefungulia watoto account zao na kadhalika na kadhalika. Haya, unataka kwenda haji. Je, utaenda haji kwa kutamani tu ama utaenda haji kwa njia gani? Njia nyingine ya muhimu ni savings. Ukisave pole pole utakuwa ni mwenye kuenda haji. Alafu nataka kutoa zaka, utabaki tu, je, mimi nataka kutoa zaka na ibaki hivyo? Wanasema mtaka cha mvuoni sharti ya iname. Unataka kutoa zaka lakini utatoa namna gani na hali yako uko katika uchumi ambao tunauona saa hii. Unataka kusafiri, utasafiri na nini? Na pesa. Unataka labda kuna hobby, uko na talanta yako, unataka
Aendelee tu, ni simu ndo wanapiga, washaanza mapema.
Mashallah.
Mashallah. Unataka kufanya hobby yako ama talanta yako, utaifanya na nini? Utaifanya na pesa. Mwisho ni wengi ni watu wa business, watu wa business, yani tunataka kufanya business. Hii business utafanya na nini? Mbegu ya biashara ni pesa.
Kweli.
Na hii kuto save ndio inafanya tunaingia katika loans zenye ni mashalocks ama ni makina nani?
Shylocks.
Ehe, wanakudanganya vizuri, unaingia box unatoshea, kulipa inabaki wewe ndio mzigo. Kwa hivyo hizo ndizo sababu zinazofanya watu kusave. Sasa utaulizwa swali, najua swali linakuja mbele. Na hii uchumi ya Ruto utasave nini?
Kuna kazi, hakuna kazi kweli.
Sasa hapa tutasave nini sasa? Hii uchumi yani ni up bottom up bottom up.
Bottoms up.
Hiyo sio maudhui yetu ya leo.
Yes.
Yaani katika hali situation tulio ndani tulionayo saa hizi utasave nini?
Naam.
Mwanzo nilisema kusave hailingani na pesa unayopata. Kusave inalingana na ule utaratibu utakaouweka wewe, kwa sababu pesa iko na miguu na kila siku inaenda tu. Mfano leo unaipata rent peana, school fees nenda, sijui watu wa Nairobi fare iko hapo, nini nini, utaona hiyo pesa ishaisha mpaka umeingia negative. Umeelewa? So kusave kuna plans. Kuna wakati nimezungumzia kuna plans mbili, na kuna ile ya 50 30 20, yani maana yake 50% ya income yako peleka wapi? Kwa needs ambazo ni zile mahitaji msingi, na 30% peleka kwa mahitaji ambayo si ya msingi, yani you can do without. Alafu 20 fanya nini? Peleka savings. Hiyo ni plan tu ambayo imewekwa, yani si aya, si wahi, ni plan tu ambayo unaweza uifuata ama utumie mfumo mwingine. Mfano useme 70 20 10 ama ufanye 80 10 10, yani ala kuli hal chukua mfumo ambao kwako utafanya nini, utakuwa ni nafuu kwako kuliko kujibebesha mzigo ambayo itakuwa ni ngumu. Savings ni discipline, ni discipline tu. Hauwezi amka leo tu na ukaamua leo unaanza kusave. Lazima uwe na discipline, na discipline yenyewe iko na njia nne. Njia ya kwanza, you have to pay yourself first. Jilipe mwenyewe. Kujilipa imaanishi ujipatie pesa. Ile yenye unaweka ndio unajilipa. So haufai kutumia pesa alafu ati ndio usave. Unafaa kwanza usave kwa ule mpango ambao utakuwa umeweka. Kama ni 70 10, 70 20 10, kama ni 50 30 20, wewe kulingana na mpango wako ambao umefanya nini, umeona ni sahali kwako So kitu cha kwanza, kama umeamua nitakuwa na save 5% ama 1%, kwanza chukua 1% ya income yako peleka savings. Njia ya pili, ifanye kwa consistently, yani lazima ifanywe kila wakati. Huwezi save once in a year, haitaleta ile impact, haitaleta ile manufaa ya kusave. Kwa hivyo unafanya consistently, ambayo usikose mwezi wala usikose tarehe na wala usibadilishe pesa. Kama ulikuwa ni 500 kila wiki, ile wacha ibaki 500 kila wiki. Kama ni 500 kila mwezi, wacha ibaki ni kila tarehe 5 na inaweka pesa ngapi. Na saizi mambo yamekuja mepesi. Juzi nimekuwa napitia M-Pesa, mpaka kuna mahali M-Pesa kuna kitu inaitwa M-Pesa ratiba. Yaani vile katika bank kuna kitu inaitwa standing order. Hii M-Pesa yako unaweza ifanyia standing order. Utakuwa unapeleka mahali fulani, wakati fulani, pesa fulani. Ikifika hiyo siku inakata automatically. Kwa hiyo wale ambao wanaona uzito wanaweza tumia hiyo njia ya M-Pesa ratiba. Alafu don't raid your savings. Unajua kuna mtu anaweza save, aya wacha mimi ni save sana bana. Wacha nijipigie mwili pole kidogo. Don't raid your savings until kuna emergency. Alafu mwisho, weka mali ambapo ni ngumu kutoa, lakini umeweka chini ya pillow. Juzi mmoja alikuwa ananipigia story, anasema ati nimepoteza 36,000. Ha? How? At 36,000 kwa nyumba? Nilikuwa nimeweka chini ya pillow. So cha muhimu ni weka mahali ambapo ni ngumu kutoa. Maana kwamba ukisikia ile process, mshaiona ile mikebe ya kusave inakaaje?
Yes.
Inakaaje?
Ngumu kufungua unless upasue na kisu. Kashimo kadogo kuingiza haina kutoa entrance peke yake.
Ehe. Hata ukiifanya upside down
Yes.
Haitoki.
haitoki, kwa sababu wanakupatia, yani inaonyesha hii ni process. Okay, cha muhimu ni weka mahali ambapo ni ngumu kutoa. Mfano ni katika sako ya Kiislamu au ni katika benki ya Kiislamu. Mfano umeweka katika fixed account, unasema hii pesa nita withdraw after 6 months ama after 1 year ama after 2 years. Hata ukienda hapo katikati, wewe ndio ulisign ukasema nita withdraw after 2 years, inabaki hivyo. So haya, wewe umezoea kusave. Mfano una save sema 1000 per month, alafu kamshahara kameongezeka, utafanya nini? Utapigia mwili pole, sio? Abubakar, ulikuwa umezoea kusave, umeweka utaratibu kwamba mimi nitakuwa na save every month 1000.
Sema kwanza pigie mwili pole.
Kamshahara kameongezeka this month, kamekuwa na increment, utafanya nini sasa?
Nafikiri itabidi uchukue muda kufikiria kwanza, usikimbilie tu kubadilisha wanavyosema unabadilisha lifestyle.
Okay. Katika adabu za increment ikitokea ni chukua 50% ya hiyo increment ongeza kwa savings. Kwa mfano increment ni 1000 na ulikuwa umezoea kusave 1000. So utachukua 50% ya hiyo increment kufanya nini? Upeleke kule kwa savings ndio ifanye nini? Zile savings zikue haraka. Sasa utakuwa una save 1500 mfano.